Hey, mambo vipi? Karibu sana. Leo katika video hii ni mwanzo kabisa wa mafunzo yetu ama kozi hii ya programming language ya C++. Kama unavyofahamu, katika YouTube channel yangu tumekuwa tukijifunza vitu mbalimbali ikiwemo programming language tofauti tofauti, na kwa sasa bado tupo katika programming language ya Python. Tumekuwa tukiendelea nayo hatua kwa hatua. Kwa wale ambao wanafuatilia tayari wamekuwa wakijifunza na kuweza kuimprove siku baada ya siku kwa kile ambacho tunajifunza. So kuna watu ambao waliniomba kanambia, tunaomba tutengenezee kozi ya C++ kwa sababu tunahitaji kuweza kuifahamu programming language hiyo, na nikaona sio mbaya kama nitaweza kuwasogezea. Kama kawaida yetu, tunaanzia from the beginning up to advanced level na kuwa vizuri katika programming language hiyo. So nitakuwa nikishare video mbalimbali katika YouTube channel yangu, nikianza na video hii ya leo ambayo just ni utangulizi tu wa kozi hii ya programming language ya C++. Na wale ambao wanafuatilia kozi nyingine mfano Python, bado tutakuwa tunaendelea nayo. Kwa hiyo usiwe mbali na YouTube channel yangu. Moja kwa moja leo tusimalizie hapa katika video hii, tuweze kuangalia vitu kadhaa ambavyo nimekuandalia ili video inayofuata tuje moja kwa moja kwa kuweza kuweka environment ama computer yetu vizuri kwa kusupport programming language hii ya C++. So leo wacha tuangalie ni nini haswa programming language. Pengine hufahamu, unasikia tu programming language, programming language ni kitu gani haswa? Programming language ni set of rules, syntax and tools that allows human to communicate with computers and create software applications. Nadhani inajieleza. Ni set of rules, kuna sheria ambazo tayari zipo, syntax tayari kuna vitu ambavyo vimeshaandikwa ama vimeshaandaliwa, wewe just una vifata tu, lakini pia ni tools ambayo inakuwezesha wewe binadamu kuweza kucommunicate, kuwasiliana na computers. Labda ulikuwa ufahamu, wewe hapo ulipo una uwezo wa kuwasiliana na computers. Kivipi? Una uwezo wa kuiambia kompyuta kipi cha kufanya, nini ifanye, tatizo gani iweze kutatua, na kompyuta itaweza kukufanyia hicho kitu. Vipi utaweza kuwasiliana na kompyuta? Ni kwa kutumia hizi programming language, mfano hii C++ na programming language nyingine. So inatumika kuweza kutengeneza software applications mbalimbali na kuweza kuifanya kompyuta ifanye kile ambacho wewe unahitaji kuweza kufanya katika kukurahisishia vitu vyako mbalimbali. So hii ni njia ambayo inatupatia sisi uwezo wa kuipa instruction computers na kuiamuru ifanye kitu fulani, na kompyuta ita understand, itafahamu na kuexecute na kufanya hilo jambo. Fikiria programming language kama language hizi ambazo tumekuwa tukiongea siku baada ya siku katika maisha yetu. Kwa mfano language kama Kiingereza, Kiswahili na language nyingine. Fikiria kama hivyo programming language hii ya C++ ilivyo. Lakini sasa tunatumia hizi programming language kuweza kucommunicate na kompyuta, tofauti na language hizi za kawaida ambazo tunatumia kuweza kuwasiliana baina ya mtu na mtu, ili mtu aweze kukuelewa, ili uweze kuongea na mtu, uweze kumwamuru pengine afanye kitu fulani, basi inakubidi uwasiliane naye kwa kupitia language ambazo tumekuwa tukiwasiliana na kufahamiana. Sasa kama unahitaji na kompyuta iweze kukuelewa, basi kuna hizi language zake ndizo ambazo unatakiwa uzijue ili kuweza kuongea nayo na kuifanya ifanye kile ambacho unahitaji wewe iweze kutekeleza. Na kompyuta haina pingamizi yoyote pale tu ambapo utaiwekea instruction na ili iweze kufata ambazo zitakuwa hazina error zozote. Sasa tutatumia hizo programming language ikiwemo hii C++ ambayo tunakwenda kujifunza kuweza kuiamuru kompyuta itufanyie kitu fulani ama itusolvie issue fulani. Lakini si hivyo tu, kuna aina za programming language pengine hujawahi kusikia. Sasa leo nahitaji uweke masikio yako vizuri na uweze kunisikiliza aina hizi ambazo nitakutajia. Ya kwanza ni low level language. Low level language ndo unakutana na mfano machine language ambazo wengine wanaita binary. Hizi ni lowest level language ambazo ni 0 and 1. Hizi ni difficult for human to read but easy for computer to understand.
Language hizi za low level language ikiwemo mfano machine language ni ngumu kidogo kwa binadamu kuweza kuzisoma, lakini ni rahisi kompyuta kuweza kuzielewa, manake kompyuta inaelewa hii language ya machine language ambayo ni zeros and one. Wewe unavyoandika katika keyboard yako, unavyotype katika Microsoft Word, unaona herufi zinatokea pale, lakini kompyuta kila herufi moja ambayo unaitype, kila key katika keyboard yako ina hizi sequence za zeros and one ambayo tunaita machine language. Kwa ukiclick A katika keyboard yako, basi hiyo A usifikirie kuwa kompyuta inajua kama ni A, bali kunakuwa na zeros and one ambazo zinawakilisha hiyo key, hiyo alphabet A. Lakini pia katika low level language, ukiachilia hii machine language, kuna assembly language. Hizi ni small step above machine language, uses mnemonics, short instruction like move, add, is still challenging but more readable than binary. Sasa assembly language bado ni ngumu, difficult for human kuweza kuifahamu, lakini tayari ipo simplified na tofauti kidogo na hii machine language. Machine language ni language ambayo ni very difficult, lakini ndo language ambayo kompyuta inaielewa vizuri sana. Lakini assembly language kama unavyoona imekuja kidogo kurahisisha hii machine language. Ukiachilia low level language ambazo hizi mbili tumeziangalia, machine language na assembly language, tupo na high level language sasa. Hapa ndo unakutana na hizi language ambazo tumezizoea, ambazo ni rahisi kuweza kuzisoma, kuziandika, lakini pia kuzielewa. Mfano C, C++, Python, Java ni miongoni mwa high level language. C++ falls under these categories and allows us to write instruction in a way that looks more like English. Hii C++ ambayo tunakwenda kujifunza, tutaenda kuona tutakavyoweza kuifanya, basi utaona ina turuhusu sisi kuweza kuandika instruction ambazo zipo kama zinaonekana katika lugha ya Kiingereza. Maanake tutaenda kutumia haya haya maneno ambayo tumekuwa tukiyatumia katika lugha zetu hizi, mfano lugha ya Kiingereza. Tutaenda kuona tutakapoanza kuandika kodi zetu za C++. So kwa nini C++? Tumeweza kuchagua pia kujifunza C++ kwa sababu ni programming language ambayo iko powerful. Ukitaja programming language ambazo zina nguvu sana na ni muhimu kuweza kujifunza kwa wale ambao wanaanza kujifunza mambo mazima ya software development, mambo ya kutengeneza mifumo mbalimbali, basi ni vizuri kuweza kuanza na hii C++ kwa sababu ina offer both high and low level capabilities, lakini pia making it great to complex projects like games and operating system. Wale ambao unaona zile games kubwa kubwa unazocheza, games zile zimetengenezwa na C++, lakini pia hizo operating system mbalimbali pia zimekusanya C++. Manake C++ ina nguvu sana na ni muhimu kuweza kuijua. So ningekushauri uweze kufuatilia playlist hii, mafunzo haya hatua kwa hatua pamoja na mimi tukiwa tunajifunza kidogo kidogo. So tutakwenda kujifunza C++ na tutaenda kuona namna gani ambavyo inatumika, jinsi gani ambavyo inatengeneza hizo games ambazo tunazungumza na mambo mengi ambayo inafanya C++. Leo sina la ziada, nadhani story ambazo tumepiga katika video hii zinatosha. Mimi na wewe tukutane wakati mwingine katika video ambayo itafuata katika kozi hii ya C++, ambapo tutakuja kufahamishana vitu gani vya umuhimu vya kuwa navyo katika kompyuta yako, kitu gani uinstall ili uweze kurun kodi za C++ na kuanza kujifunza kama kawaida yetu hatua kwa hatua. Variable katika C++ inakuwa vipi, tuna declare vipi, tuna initialize vipi, tunatengeneza function vipi, data type zikoje, kuna tofauti gani baina ya C++ na Python. Mambo yote tutakuja kuyaona hapa katika YouTube channel yangu. Na kukushauri kama bado huja subscribe, ningeomba subscribe kwa sababu katika YouTube channel yangu nimekuwa nikiupload video nyingi ambazo zimekuwa zikitujenga siku baada ya siku, ili na wewe uweze kufaidika. Basi ningeomba usubscribe na kugonga alama kengele usiweze kupitwa na notification pale tunapo upload video mpya. Asante sana, tukutane wakati mwingine.